Ndio napigia. Sema leo ni Fatuma yuko kurudi nyumbani.
Ha! Tangu lini wewe kama mara 7 au mara 10 ukarudi na mimi ukachelewa? Lazima uwahi.
Bana, mimi siku hizi sijazoea hivyo. Wewe kama vipi wewe shule hivi unavyokuwa uji? Mwenzako mimi siku hizi nikitoka kuna mahali napitia. Yaani nikikaga pale yani roho yangu inakuwa burudani.
Yaani shoga yangu na siku hizi nimekuwa na sehemu ya kwenda kimodo wewe wapi?
Na rafiki mpe shule yangu. Nikitoka zangu shule mwenyewe naenda pale kama na mistress yangu pale. Ananiliwaza, si unajua nyumbani tena nikienda kufikiria dada. Acha tu.
Rafiki mpya. Mimi na wewe tena basi na hakuna rafiki mpya usi. Na nilisema sina maana.
Amna. Sio la kike, wa kiume. Asa unacheka nini?
Yaani unanichekesha. Yaani wewe una rafiki wa kiume.
Mimi ngajua si unacheka nini? Asa wewe mbona unao marafiki wa kiume?
Ah ah, wewe na mimi shoga yangu ni vitu viwili tofauti. Yaani viwili kabisa, yaani havilingani wala haviendani. Upo?
Ndio hivyo na mimi nimempata, na mimi naenda kwenye njia zako.
Usiniambie.
Eh, ndio hivyo shida yangu.
Karibu ulimwenguni.
Ndio hivyo. Nikitoka shule siku hizi napitia huko.
Ongea, ila na mimi nafika kwenye shoga.
Hamna ubaya, lakini kusema swala mimi kutambulisha uongo, ni sababu nakufahamu. Yaani nakutambulisha kwanza stage ya kwanza utakachonifanya utafanyaje? Maana sasa hivi nishakuzoea. Utafanya hivi. Mfano nimekutambulisha pale kwenye kupeana mikono ile, utafanya hivi.
Basi kawaida hiyo nimeona.
Ah, naijua ile da. Kwa hiyo ndio hivyo shida yangu, nitakutambulisha lakini kwa mbali. Siwezi eti ile pale sijui ndio huyo, sijui nini, sijui mpeane mikono aka. Hiyo kwa mbali mbali.
Haya bwana, poa.
Haya, bye, nisalimie dada. Haya. Haya.
Watulie hapo. Unapita pita bila salamu nchi ya babako. Kwanza ushae kumuona Yesu? Ushae kumuona Yesu? Angalia hapa kichwani kwanza. Asa Yesu ndo mimi. Kwanza nigege kikoba changu. Mara mwisho kwenda kanisani lini? Mara mwisho kwenda kanisani lini? Apiga goti chini hapo muombe Mungu. Amombe Mungu. Wewe mara mwisho kwenda kanisani lini? Mara mwisho kwenda kanisani lini? Asali hapo.
Mungu naomba nisaidie. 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 Mungu naomba nisaidie.
Wewe
Unajua kale mzi mchanga tena. Kichwani mwayo majini. Ando angenyewe. Nyama we.
kaka, mchana mchana tunalogaloga tu njiani. Saizi. Sawa.
Mama. Shoga yangu nayo umezidi. Shule usome, nyumbani usome. Yaani kila sehemu wewe ni kusoma. Kwa usomi gani uliokuwa nao mama?
Kwa hiyo nisisome. Hivyo dadangu unamjua wewe vizuri wewe.
Hamna, sio kitu shoga yangu umezidi. Yaani hata Nyerere mwenyewe kasoma, lakini hajazikwa hata na kitabu hata kimoja. Shoga yangu umezidi na wewe. He, emlete bana. Akola kusoma.
Yaani mimi ndio maana sipendagi hata ukijaga hapa. Sema basi niambie.
Ukifungua daftari kimoja tunagombana.
Sifunui basi. Niambie.
Yaani shoga yangu nimekaa nyumbani, unajua mpaka yani siwezi kulala. Mama, siwezi hadi kula. Kwa ajili tu ulivyoniambia vile jana. Shoga yangu nimevurugwa hapa. Nikasema nafuata umbea huko huko. La umbea shoga yangu ufuate. Sio usubirie. Nimeshindwa kuvumilia mama, niambie rafiki yako mpya.
Kwa hiyo umeshindwa kusubiri kesho shule nikwambie?
Shule mbali shoga yangu. Nimefuata mwenyewe nataka uniambie hapa hapa.
Haya basi ngoja nikwambie. Basi. Mimi zilizopita hizo wewe ulikuwa huja shule. Maka nilikwambia siku ile mwalimu alikuwa amekuulizia nini sio rafiki yako aje shule. Ile siku. Mimi nilikuwa narudi shule. Kuna sehemu nilikuwa napita ile vitu tunavutaga vile vyenye maji maji mengi. Napita shoga yangu nikakutana na kaka hawa wawili. Ukiwaona tu hivi unajua kabisa hawa ni vibaka. Ila nahisi ungekutana na wewe basi shoga yangu. Wala kaka nikakutana nao akaanza kunisearch search hapo sina hata mia natetemeka. Wananisearch wananisearch. Mimi nikajua labda wataka tu wanipole tu kitu. Maana nashangaa wamenibeba. Lo hivi. Ile napiga tu ni kelele tu. Akatokea huyo mkaka shoga yangu. Ufahamu mchezo. Mkaka mzuri. Hivyo unajua mara mzuri wewe.
Mbona nikoshe?
Yaani utasema vile ameumbwa ile pale siku ile pupu kaumbwa mkaka kawa hivi. Mzuri shoga yangu. Si kabila gani? Maana unaona ile macho yake. Hivyo unajua jicho la samaki? Wewe ulijui. Mzuri shoga yangu. Kichwani sasa zile nywele zake zimesokota sokota. Yaani mpaka raha. Yaani natamani hata nikiwa naye muda mwingine nizishikeshike hivi, sema unajua sijamzoea sana. Basi shoga yangu ndio hivyo, mkaka akaleta mpaka nyumbani hapo. Nikaagana naye, lakini siku zinavyozidi kwenda, yaani nazidi kumzoea. Kwa hiyo sasa hivi hapo yani nisipomwona sina hata amani. Kama leo hivyo wewe umeniharakisha mwenyewe. Hapo maskini sikuta ananisubiri.
Ushampenda ule mkaka eh?
Sasa hapo kwenye kumpenda hapo ndugu yangu mimi sijajua. Ila tu ndio hivyo kama nilivyokuambia, nikikaa shule na mwanzawaza, yani sijui hata najionaje yani. Kama kipindi kile ulipokuwa muda wote sijui nani nani ndio mimi. Sasa sijui ndio nimempenda kweli na mimi.
Hizo dalili za kumpenda mtu shoga yangu upo? Yaani hapo ushampenda, mimi nakwambia ushampenda sasa. Kama umempenda, umfuate umwambie bwana kaka mimi nimekupenda. Mbona simple?
Nifa mimi siwezi. Yaani nimfuate mimi nakupenda, naogopa.
Kwani unashindwa yaani unamvalia shoga, niangalie juu mpaka chini unavyoona mimi naachika. Yaani kitaka changu shoga yangu mimi si yaani sishindi upo. Achomoi. Achomoi kidogo shoga yangu. Unampata. Sasa unashindwa nini jamani?
Basi nitajaribu kama itawezekana, lakini sidhani, sina uhakika kama nitaweza.
Itawezekana shoga yangu mtoto mtoto wake. Wewe ikishindikana nifuate mimi hapo.
Wewe nikupate wewe. Ulichoniambia hapo kinatosha ndugu yangu. Nitajitahidi tu mwenyewe.
Wa vipi mapenzi, mbona kama hivi leo wangu umekuja hapa sikuelewi, kichwa mkuki peko peko chai nini?
Mwenzako hapa hata sielewi.
Yaani wewe vipi?
Nimeibiwa.
Umeibiwa? Yaani umeibiwa kivipi kwa pesa pesa kama hivi? Ni kwamba mtaa huu hamna mtu anayemjua kama wewe mpenzi wangu au vipi? Au kwamba ile wamekukadiria jinsi gani? Kwa sababu mtoto yaani mtoto mdogo gani wamekukadiria kama hivi?
Yaani mtu wenyewe hata eleweki eleweki, yani kichwani sijui ana msalaba.
Nini?
Kichwani ana msalaba.
Wewe msababu unamzungumzia nini namjua mimi au msabai upi? Yaani kama msabai namzungumza mimi unajua kwamba mtoto mdogo unajua ni kwamba kifupi kwangu mimi kapaki, yaani kafakisha kama kakuleta kwa wewe usila huo unajua. Yaani kwamba usila yenyewe nimemfundisha mimi, unajua mibanga banga nimemfundisha mimi, kuruka fence ukuta nimemfundisha mimi.
Sasa kwa kifupi kama wewe unavyoniambia kama hivyo ile jinsi gani tika kuleta tofauti unajua kafakisha sasa nini mimi kanikera. Sasa mtoto mimi ndo nitamuonesha kwa sababu gani mimi nimetoka pamu fahamu timamu valia metamu za mfukoni sasa chogoni tukae kifukoni wala Kigamboni. Producer unamjua nani Baroni kichwa spika kwa usika sio kufutika. Kwa mwana nyamala kichwa nyowe pala. Sasa mtoto kayatimba ni kwa ufupi mtoto yani kaingia mtumbo vibwengo. Sasa kiufupi kakanyaga. Hilo jambo niachie mimi mpenzi, si unajua hapo yeye cha kufanya jinsi gani tulitala wengi mtaani. Afu sasa mimi nalisave kiofisa ni kibaridi kinunda nyeupe.
Kwa hiyo unanihakikishia pochi yangu utanirudishia?
Baridi yani ninavyokuambia yani. Umeona mtoto anaponiambia mpaka sasa hivi, yani mtoto kashanibadilisha lote yale, mtoto kashani kila kiufupi. Wewe nenda mtaani, afu mimi mtoto nitaumana naye. Wacha mapepe.
Hodi.
Karibu.
Dazakia?
Karibu. Vipi tena kiukwaju? Mbona hai hai saizi na mapolisi? Kuna nini?
Ah, hamna. Aka tu nika ushirikiano nimekuonyesha jeshi langu la polisi. Afande, hapa na Kozepamu na ndo dada Kozepamu. Yupo ndani Kozepamu.
Dada, habari?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Kwa majina anaitwa Afande Kipenya, ni askari polisi kutoka jeshi la kati. Kwa sababu unafahamu?
Ndiyo.
Nani yako?
Ni mdogo wangu.
Mdogo wako? Okay, sawa. Mdogo wako anashtakiwa, anatuhumiwa na makosa mawili. Kosa la kwanza wizi, kosa la pili amri robbery, ina maana anakaba kwa kutumia silaha.
Mdogo wangu.
Mdogo wako. Sawa.
Ndiyo.
Tampata wapi?
Afande, mimi mwenyewe hata sijui kwa kweli, kwa sababu ana kama siku ya pili hapa mimi sijamuona.
Dada, mdogo wako na siku ya pili hajaja nyumbani, au ufahamu kama mdogo wako yuko wapi? Au unaongopea jeshi la polisi?
Hapana afande, mimi siwezi kukudanganya. Akifanyaga matukio yake wiki nzima huko huwa anakaa.
Utaamini vipi dada?
Hayupo humu ndani, hayupo.
Naweza nikaingia nikafanya research mara moja nikajiridhisha.
Hapana afande, hayupo humu ndani mdogo wangu. Huwaga akifanyaga matukio yake kama wiki hivi mimi huwa simuoni.
Una uhakika? Una uhakika?
Na uhakika afande.
Dada, naomba nisikilize kwa makini sawa? Jeshi la polisi huoga halitaki mzunguko mzunguko. Nataka kuachia maelekezo sawa? Naomba akirudi, naomba utoe ushirikiano kwa jeshi la polisi sawa?
Sawa.
Kwa maelekezo zaidi, mdogo wako nikimpata, na maana utajua jinsi gani utamtafuta sawa?
Sawa afande.
Kijana, tuondoke.
Maka nani hayupo?
Hayupo kiukwaju.
Shauri yako kitu jeshi la polisi. Ataniwi.
Hayupo.
Tuondoke huko na.
We kiukwaju wewe. Jamani, yani Hasani mwenzenu mimi ananitafutia mabalaa huyu mtoto.
Nikupe listi nzuri. Oya, kuna Tero Msharo ni msera, utamwona. Kimodo mwanafunzi, utamwona, utamwona. Asha Kiboga dada najiuza, utamwona. Mwajuma Kituta anadanga, utamwona. Oya, Bruno wetu Brown mshikaji, utamwona. Manyakenda muongo mzugaji, we utamwona. Oya, kuna chafu namba, kuna msalaba, kuna koze pam, kuna kiukwaju. Huyu ni mbea, mbea wa taifa, utamwona. Kuna